Zaidi. Sasa inategemea kama una ulinzi wa Mungu unaweza ukafanya kazi. Wanakerekwa lakini hawana jinsi, kwa sababu Mungu anakuhifadhi na Mungu anakusaidia na Mungu anakuonesha njia ya kupita. Tunachokifanya sasa ni kutafuta namna gani tunaleta ufumbuzi kwa damu ambayo ina changamoto ya namna hiyo. Leo inatoa medium, kesho inatoa weak, kesho inatoa strong, inabadilika badilika kila baada ya muda. Je, ni virus wamekuwa wengi wanashambulia? Je, ni kitu gani kinakuwa hivyo? Hili ni jambo ndio tunalikamilisha, na tukilikamilisha tunasubiria majibu ya pale tulipokamilisha ili tuweze kuona tunakwendaje. Lakini sio tafiti, tulishafunga tafiti na tulishamaliza. Hata hospitali yoyote duniani, sio hizi hospitali zetu zina changamoto nyingi sana, na siko kuzizungumzia zenyewe. Kuna hospitali duniani hazikosi changamoto, watu kila kukicha wanakufa mbele ya mabingwa madaktari, mbele ya mabingwa wanasayansi, watu wanapotea. Ni kwa sababu uhai anaumiliki ni aliyetuumba tu. Ndio maana inafikia wakati mtu anapotea na mabingwa wamemuinamia, kila mmoja na fani yake, watu wanasahau, hatimaye mtu anaondoka. Hatuna jinsi ya hivyo. Ndio maana wenzetu wana chumba maalumu cha kuhifadhi watu waliofariki. Unajiuliza, je, watu hao waliofariki madaktari hawapo? Watu hao waliofariki mabingwa hawapo? Watu hao waliofariki dawa hakuna? Lakini lazima utambue hilo kuwa inawezekana. Kwa hiyo tunajishughulisha kwa kutafuta kuwapa faraja watu ambao wamekata tamaa, wanakosa furaha katika safari ya maisha yao kwa sababu wanakosa ushirikiano. Kama jana dada mmoja alinipigia simu analia, ananiambia, kaka, hivi nami nitakuwa na kwangu, ninateseka mpaka lini? Kwa nini sina mwenzangu? Kwa sababu ya mistari miwili. Pendeza ujuavyo, kama una mistari miwili bado una changamoto kubwa mno. Lakini kuna baadhi ya watu wanaelewa na wanajua thamani ya utu na wamepevuka, wanaweza kuishi na mtu ambaye yuko kwenye mistari miwili na akampa faraja na akampa matumaini, na mtu akajisahau kuwa yeye ni mgonjwa. Anakumbuka pale tu anapomeza karanga ndio anashtuka kuwa yeye ni mgonjwa, na anakuwa kwenye mazingira magumu, kwa sababu inamlazimu kutokana na waliomwambia hakuna budi, lazima afanye hivyo. Lakini kuna wengine wanachemka, kuna wengine wanaruka. Rafiki yangu mmoja jamaa anakujaga pale Magomeni, ananiambia, bwana, kuna wakati mimi mwaka mzima situmii, kwa sababu anavyotumia ngozi yake inakuwa kama vile kijivu, na mtu anayemjua anayekula karanga anajua kabisa huyu jamaa anakula karanga. Kwa kuliepuka hilo, inafikia wakati anakimbia kula karanga kwa sababu ya madhara yanayotokana na kile anachokitumia. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kuwa kila kukicha tunajitahidi. Hata saizi ni magharibi huku, hata kama jua linaanza kupotea, lakini tumeona ni vyema tupate fursa ya kuzungumza, kwa sababu tunajua kuna watu kila kukicha, kama sio TikTok, YouTube na mitandao mwingine, wanapita kumsikiliza T.R.Msigwa kila kukicha, kwa sababu wanaamini kuwa anasuluhisha.